@nation.africa. Lakini kwa sasa nafasi hii naomba niipe wana Makueni waweze kusema nasi. Je, wamepokelea vipi siku ya leo na wana yapi ya kusema? Makueni, uwanjani wenyu.
This is a political process. Kwa hivyo haki na siasa ni vitu mbili tofauti sana. Hivyo basi haki haikutendeka na tulitarajia kwamba mahakama itaweza kumnusuru, lakini vile vile ukiangalia ni kama pia mahakama ni compromised, kwa sababu hakuna kesi moja ya Gachagua tangu aanze kung'atuliwa katika mamlaka ishaifaulu, na hiyo ni kitu ambacho inafaa kukuonyesha ya kwamba mahakama imeingililiwa na executive, na by extension the judiciary appears to be an extension of the executive. Na sisi wakati tunaona maneno ni siasa, tunaghadhabika sana, kwa sababu tunatarajia maendeleo, lakini siasa inaendelea. Na ukiangalia vile vile ile pesa ambayo imeweza kutumika, kiasi cha pesa ambacho kimeweza kutumika kung'atua Gachagua katika mamlaka, ni pesa ambazo zingetumika pale Thwake Dam na iweze kukamilika, kwa sababu tunaongelea kiasi cha billions. Hivyo basi naomba rais afanyie Wakenya haki, na haki ambayo anaweza kufanyia Wakenya ni kuwafanyia kazi.
Maoni yangu, kutolewa kwa Geoffrey Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais si jambo mzuri, manake alikuwa apewe muda amalize muda wake na president, ndiposa uchaguzi ujao, kama hamtaki achague naibu mwingine.
Mimi ninaona hajatendewa haki kwa sababu wakati aliimbichiwa na mbunge la seneti, wakati alingefaa kujitetea, alikuwa mgonjwa, akaenda hospitali akalazwa, na kulingana na katiba mwenye anatakikana kuimbichiwa lazima ajitetee na uamuzi ufanywe. Pia hata kama haki haijapatikana katika bunge la seneti, anahitaji kwenda kotini, jambo ambalo lilifanyika. Lakini sasa kwa koti kuharakisha kumsema ati nchi iwezi kukaa bila naibu rais na kesi iko kotini ndio uamuzi ifanyike, hiyo kwa mimi ni kusema.